Hili la leo, na pia tutawaingiza kiundani zaidi kujua maana ya bendera ya LGBTQ. Kwa kweli inasikitisha watu ambao wanalinganisha kati ya upinde wa mvua wa Mungu na bendera ya watu, na pia tunataka kutofautisha kati ya hivyo vitu viwili. Na pia ninaweza nikamkaribisha Profesa Raphael ambaye amejiandaa kwa historia hiyo fupi. Karibu.
Asante sana mpenzi mtangazaji. Hapa tulipo mbele yetu kuna bendera ya LGBTQ na upinde wa mvua wa Mungu. Tutaenda kuelezea kiundani zaidi hii bendera na upinde huu una maana gani. Tukianza kwenye bendera ya LGBTQ, hii bendera kwa jina lingine kwa Kiswahili tunaweza kuita bendera ya ushoga. Bendera hii ilizinduliwa mnamo mwaka 1978 mwezi wa 6 tarehe 25, na hii ilianzishwa nchini Marekani kwenye miji ya San Francisco, New York City na Los Angeles. Mtu aliyeweza kuzindua hii bendera alikuwa anaitwa Gilbert Baker. Huyu mshikaji alihamasishwa kufanya hiki kitu baada ya kusikia nyimbo ya mtu aitwaye Judy Garland ambaye nyimbo yake iliitwa Over the Rainbow. Kwa jina lingine, hii bendera ya LGBTQ au bendera ya ushoga hii mpaka iitwe hivi, viliungana vyama 13, ndio maana ikaitwa LGBTQ. Bendera hii zamani iliumbwa ikiwa na rangi 8. Hizi rangi wakati huo nyuma zilikuwa ni shida sana kupatikana. Kwa hivyo waliamua kurahisisha kutoa rangi mbili ambazo ni pinki na turquoise. Basi wakabaki na rangi 6. Ama kweli hawa watu walikuwa hawajitambui. Tukija katika upinde wa mvua wa Mungu, huu upinde tukiuangalia unang'ara, na huu upinde wa mvua wa Mungu unaelezea kwamba au unasema kwamba Mungu alitoa ahadi yake kwa Nuhu ya kwamba sitoiangamiza dunia tena kwa maji. Basi kila utakapoona huu upinde na hii bendera, basi jua ya kwamba hii bendera ni ya ushoga na hii ni upinde wa Mungu. Basi nitapenda kumkaribisha profesa mwenzangu Profesa Dennis aweze kutuelezea maana hizi rangi zinamaanisha nini. Karibu sana Profesa Dennis.
Asante Profesa Rafaeli. Tutaanza na bendera ya LGBTQ na kisha tutamalizia upinde wa Mungu. Tutaanza na bendera ya kwanza katika upinde wa mashoga ambayo ni pinki. Pinki ilikuwa inawakilisha ngono, na ya pili ilikuwa ni nyekundu ambayo ilikuwa inawakilisha maisha, na ya tatu ilikuwa ni ya machungwa au orange ambayo ilikuwa inawakilisha uponyaji, na rangi ya nne ilikuwa ni njano ambayo ilikuwa inawakilisha mwanga wa jua, na rangi ya tano ilikuwa ni kijani ambayo ilikuwa inawakilisha asili, na rangi ya sita ilikuwa ni turquoise ambayo ilikuwa inawakilisha sanaa, na rangi ya saba ilikuwa ni indigo ambayo ilikuwa inawakilisha utulivu. Tukiingia rangi ya nane ambayo ilikuwa inaitwa violet ambayo ilikuwa inawakilisha spirit. Tumemaliza katika bendera ya mashoga au kwa jina jingine unaweza kaita LGBTQ. Tunaingia upinde wa Mungu.
Upinde wa Mungu rangi ya kwanza ilikuwa ni nyekundu. Nyekundu ilikuwa inawakilisha kafara ya Yesu, na rangi ya pili ilikuwa ni chungwa ambayo unaweza hata ukaita orange, ambayo ilikuwa inawakilisha nguvu na uwezo. Rangi ya tatu ilikuwa ni ya manjano ambayo ilikuwa inawakilisha utukufu. Rangi ya nne na pia ilikuwa ni kijani ambayo ilikuwa inawakilisha uaminifu na amani. Rangi ya tano ilikuwa ni blue ambayo ilikuwa inawakilisha utii. Rangi ya sita ilikuwa ni indigo ambayo ilikuwa inawakilisha hekima, na rangi ya saba ilikuwa ni purple ambayo ilikuwa inawakilisha mamlaka. Ndugu watazamaji, tusichanganyikiwe tukiiona hii bendera na huu upinde. Hii bendera na huu upinde una tofauti nyingi sana ukifuatilia. Huu upinde wa Mungu rangi ya kwanza ilikuwa ni nyekundu, lakini huku ilikuwa ni pinki. Lakini rangi ya pili ilikuwa ni ya machungwa, huku ilikuwa ni nyekundu. Kwa hiyo zimejibadilisha, na pia huu kwenye upinde hii rangi walitoa, walisahau. Ilikuwa inawakilisha utii wa Mungu. Basi na mimi nikihitimisha zoezi langu, tukutane makambi yajayo 2024. Na mimi leo niliosimama hapa kama mwanahistoria ni Profesa Dennis. Asante.